Wakati anaondoka Nabi, hapa kuna watu walikula ubwabwa. Ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, ambapo Kamwe amefunguka ujio wa Ramovic, ambapo wakati anaondoka anadai kwamba wakati anaondoka Nasri Nabi hapa wapo watu walikula ubwabwa. Maneno ya meneja habari na habari mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe akijibu yale yaliyosemwa na baadhi ya watu, baadhi ya timu hiyo kuachana na aliyekuwa kocha wao Miguel Gamondi na kumtangaza Sead Ramovic kumrithi mikoba yake. Kwa mjibu wa Ali Shabani Kamwe, anadai kwamba watu wanaodai kwamba ameondoka Gamondi na kumleta kocha huyo, kocha sio mzuri kutokana na rekodi zake, basi kuna watu ambao walikula ubwabwa siku anavyoondoka Nabi, kwa kuwa waliogopa mateso aliyotesa muda mrefu. Hivyo wengi wameweza kufurahi kwamba alivyoondoka Gamondi, kwa kuwa walifungwa sana, basi wamefurahi aliyekuja atakuwa na afadhali, huku kidai kwamba kama Gamondi aliweza kuwafunga magoli mengi na mechi nyingi, basi hata huyu anayekuja basi atakuwa ni vile vile, kwa kuwa kuna watu kutokana na matokeo ambayo walifungwa sana na Nabi, basi alivyoondoka waliweza kula na ubwabwa kabisa, lakini safari hii huyu aliyekuja basi na safari wameweza kufurahia tena. Kwa hiyo wao kila kocha anayeondoka basi wao ni furaha, ila hawajui anayekuja ana mipango gani. Aliweza kuzungumza Ali Shabani Kamwe kutokana na kuhusiana na kocha ambaye amekuja. Ali Kamwe anadai kwamba kuna tetesi ambazo zilikuwa zinaenea mtandaoni zikidai kwamba kocha aliyekuja amekataa baadhi ya wachezaji wasifanye vitu tofauti tofauti zikiwemo starehe na kula bata. Kwa mjibu wa Ali Shabani Kamwe anasema kwamba kocha huyo wanamshukuru sana kwa kufanya hivyo, ila kama hajakataza kunywa supu basi wao hawana shida nao, kwa sababu wao ni lazima wao wanakunywa supu muda wote, na kipindi atakavyoshinda ili kuweza kusherehekea watakunywa supu, ila hayo mengine yanavuma kwenye mitandaoni, basi wao hawashindani mitandaoni, wanashindana kwenye pitch.